Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mwanafamilia wa Radio Maria Tanzania, tarehe 15 ya mwezi Agosti kila mwaka, Mama Kanisa anafanya sherehe ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni. Mafumbo haya ni elimu tosha kwetu, ama ni katekesi tosha kwetu ya thamani ya maisha yetu. Ukamilifu wa maisha yetu ya hapa duniani ni kuweza kurithi mbingu. Mama yetu Bikira Maria amefanya yampasayo anayemwamini Kristu kufanya katika maisha yake hapa duniani, na zawadi yake ni kurithi mbingu. Anapewa hiyo hadhi ya kwenda kuwa malkia wa mbingu kwa kuthibitisha namna ambavyo amefanya vyema katika maisha yake. Mtakatifu Mary Eugene anasema kwamba maisha yetu ya hapa duniani tusichukulie tu kama ni safari ya kupita, bali maisha yetu ya hapa duniani yawe shule madhubuti ya kutusaidia sisi kutengeneza utakatifu wetu. Yaani kwa jinsi ambavyo mimi ninaishi imani yangu, ninaishi nikiwa na hofu ya Mungu, ninaishi nikifahamu maagizo na maongozi ya Mwenyezi Mungu, nikiwa hapa duniani ninafanya heri na vema zaidi katika namna ya kuratibisha na kuleta hiyo namna ya ninavyopaswa kuishi kwa ajili ya tija ya maisha yangu ya sasa na maisha yangu ya baadaye. Nasema katika namna ya kufikiri kwamba maisha yetu hapa ni ya kupita, pengine kwa watu wengine inaweza isiwe na tija bora zaidi. Ama kwa watu wengine wanaweza hata wasifurahie maisha yao ya hapa duniani. Ama kwa watu wengine wasione hata thamani kwa nini Mungu amewaumba na kuwaweka hapa duniani. Kumbe maisha yetu ya hapa duniani iwe daima ni sehemu ya mazoezi endelevu ya kutimiza mpango wa Mungu na matakwa ya Mwenyezi Mungu katika mantiki ile ile ya kuishi vema maisha ya mbinguni. Mpendwa mfuatiliaji na mdau wetu wa Radio Maria Tanzania, tunapotafakari mafumbo ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni, kwa namna pekee sisi wa Afrika tumepewa zawadi ya upendeleo na mama yetu Bikira Maria. Tarehe 15 ya mwezi Agosti mwaka 1982, tarehe 15 ya mwezi Agosti mwaka 1983, katika sherehe za Bikira Maria kupalizwa mbinguni, mama yetu Bikira Maria ametutembelea sisi wana wa Afrika katika matokeo ya Kibeho nchini Rwanda. Mama yetu Bikira Maria anapotokea katika ardhi yetu ya Afrika, anatokea akiwa na namna ya utofauti kidogo. Mama Maria anatokea katika ardhi yetu ya Afrika akiwa anamwaga machozi, akiwa na uso wa huzuni sana, akiwa anaonesha uchungu mkubwa ndani mwake. Kwa nini Mama Maria anafanya haya yote? Mama yetu Bikira Maria anaonesha haya yote kwa watoto watokewa pale Kibeho, akielezea huzuni yake inayojaza moyo wake safi kwa sababu ya mapungufu ya wanadamu. Na anaposema hivi, anasema kwamba namna hii anayoitoa pale Kibeho kwa watoto wale watatu ni namna ambavyo angependa kuongea na ulimwengu mzima. Ujumbe wa Kibeho sio kwa ajili tu ya watu wa Kibeho, sio kwa ajili ya watu wa Rwanda, sio kwa ajili ya wana wa Afrika, bali kwa ajili ya watu wote ulimwenguni. Mama yetu Bikira Maria anaeleza mambo kadha wa kadha ambayo yamemfanya yeye awe na huzuni, yeye awe na huzuni. Watoto wale wanamuuliza, "Mama, mbona leo ni sherehe yako? Mbona leo ni siku ya kufurahi pamoja nawe? Kwa nini una huzuni?" Mama yetu Bikira Maria anasema ana huzuni sana hata katika mashangilio hayo makubwa, katika mafumbo ya kanisa na katika historia ya kanisa, kwa sababu watoto wake hawaoneshi namna ya kufurahia hizo neema na baraka za Mwenyezi Mungu anazowajalia katika maisha yao hapa duniani. Wanakwenda kinyume na mpango wa Mwenyezi Mungu. Mama yetu Bikira Maria anaumizwa ndani ya moyo wake na anaonesha huzuni usoni mwake kwa sababu wanadamu kwanza hawapendi kufanya toba. Wanadamu hawajikiti katika toba. Pili, wanadamu hawaoneshi ile hamasa yao ya kuthamini uwepo wa Mungu na kuwa na uchaji wa Mwenyezi Mungu.
Wanadamu hawa wameweka mioyo ya chuki baina yao ambayo inachochewa na kuhifadhi magumu na machafu ndani mwao. Mama yetu Bikira Maria katika matokeo hayo ya tarehe hizo 15 za mwezi Agasti nasema pia wanadamu hawapendi kusali, na hata wanaosali hawasali vile ambavyo inapaswa, wanasali ili mradi. Kumbe katika namna hizi za kusali ili mradi, basi wanakuwa pia si furaha mbele ya uso wa Mwenyezi Mungu na hawautulizi moyo wake safi. Mpendwa msikilizaji, nimesema hapo awali ujumbe hizi za huzuni za mama yetu wa Kibeho, mama wa neno, ambazo alizitoa katika mashangilio haya ya tarehe 15 ya mwezi Agosti, mashangilio ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni, yanapaswa kupelekwa ama ujumbe huu unapaswa kupelekwa ulimwenguni kote. Mtokewa Natalie ambaye yuko pale Kibeho aliposikia habari ya utume wa Radio Maria kwa mara ya kwanza, alipiga magoti na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alisema, kumbe maana ile ya mama yetu Bikira Maria kusema kwamba ujumbe kutoka hapa Kibeho utaenea ulimwenguni kote ndiyo yatimilika katika utume huu sasa wa Radio Maria. Hakika mawimbi ya Radio Maria yapeleka ujumbe huu Kibeho yote, Rwanda yote na katika dunia nzima. Mara kadhaa wanapofika wana utume wa Radio Maria katika madhabahu za Kibeho, yule mtokewa Natalie huwa anapenda kwenda kusali nao na kuwatia moyo kwa huduma wanayoifanya ya kupeleka ujumbe wa mama ulimwenguni kote. Leo hii tunapofanya mashangilio haya, sisi wana utume wa Radio Maria Tanzania tunakuomba wewe mpendwa mdau wetu, hebu jisikie fahari kuwa sehemu ya kupeleka ujumbe wa Radio Maria ulimwenguni kote. Hebu jisikie fahari ya kuwa sababu ya kutuliza moyo safi wa mama yetu Bikira Maria. Hebu jisikie fahari wa kuwa sehemu ya waalimu wa kuwafundisha wengine kusali kwa kuwezesha na kuenzi utume wa Radio Maria. Tunakuomba ujisikie fahari kwa kuwa sababu ya wengine kuweza kusali katika mazingira ambayo si rafiki kwao kusali, wakiwezeshwa kwa mawimbi ya Radio Maria. Tunakuomba hebu jisikie fahari basi vile ambavyo unaweza kushirikishwa na kushiriki utume wetu na ukasali pamoja na wengine katika namna ya sala za kawaida au majitoleo ya sadaka zako, ili wale ambao tumeombwa tuweze kuwaombea katika ulimwengu huu kwa maagizo ya mama yetu wa Kibeho, tuwaombee pamoja katika namna ya uratibishaji na uwezeshaji wa vipindi vya Radio Maria. Kumbe tunaposherehekea sherehe za Bikira Maria kupalizwa mbinguni, tunakuomba, tunakusihi na tunakualika uungane na wanautume wa Radio Maria kwa namna pekee siku ya leo. Ushangilie sherehe hizi kwa kufariji moyo safi wa Bikira Maria, kuleta furaha katika uso wake na kumfuta machozi yake. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Ninakutakia mashangilio mema.